Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga kwenye chaneli hii pendwa na bado haujabonyeza neno subscribe, ni kuombe ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Kuelekea raundi ya tatu ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, michezo ambayo inaenda kutimua vumbi hii leo siku ya Jumamosi katika viwanja mbalimbali barani Afrika. Tayari kikosi cha Simba kutokea Tanzania kimeweza kuwasili salama salmini katika dimba na uwanja wa St Mary's nchini Uganda kwa ajili ya kuwakabili Vipers, ambao mchezo huu utaenda kupigwa tarehe 25 ambao ni leo hii siku majira ya saa 1 katika uwanja wa St Mary's, uwanja ambao wanaruhusu washabiki 15,000 kushuhudia mechi ambayo itaenda kuwa ni ya kutoka na jasho. Klabu ya Simba imeweka wazi ni namna gani wanahitaji kuchukua pointi tatu muhimu katika mchezo wao wa ugenini dhidi ya Vipers kusudi wajiweke katika nafasi nzuri ya kuelekea na hatua ya makundi, kuelekea na hatua ya robo finali. Ikumbukwe mpaka sasa Simba imecheza michezo miwili ya klabu bingwa na imeweza kupoteza michezo yote, ambapo mchezo wa kwanza ilicheza dhidi ya Horoya na kukubali kichapo cha goli 1 ugenini, huku mchezo wa pili wakicheza dhidi ya Raja Casablanca na kukubali kichapo cha goli 3 kwa mtungi katika dimba la Benjamin Mkapa, dimba ambalo Simba wanasema mgeni anapokea pumzi ya moto, ila siku hiyo mambo yalienda kombo. Tayari karata ya tatu iko nchini Uganda kwa ajili ya kuwavaa dhidi ya Vipers, mchezo ambao utaenda kupigwa tarehe 25 mwaka 23 katika dimba la St Mary's, uwanja ambao utakuwa huko nchini Uganda majira ya saa 1. Ni mchezo huu utaenda kurushwa sawa kabisa bin sawia. Kocha mkuu amezungumza na kusema kwamba kinachohitajika ni kupambana kwa nguvu na hali kuhakikisha wanapata matokeo ambayo yatawafurahisha Watanzania, lakini pia wanasimba, lakini pia matokeo ambayo yatawapa nguvu na motisha wachezaji kuelekea mchezo wa pili wa mchezo wa nne wa kombe la klabu bingwa ambao utaenda kupigwa nchini Tanzania, ambao mchezo wa nne Simba watakuwa wako nyumbani. Na amezungumza na kusema kwamba kikosi ambacho amekiandaa au amekipanga kitakuwa ni kikosi ambacho anaamini kitaenda kufanya vyema kabisa kwenye michuano hii. Amezungumza na kusema kwamba kwa upande wa goalkeeper atakuwepo Aishi Salum Manula, huku upande wa defenders atakuwepo Shomari Kapombe, atakuwepo Mohamed Hussein, atakuwepo Joash Onyango pamoja na Henock Inonga. Kwa upande wa defenders atakuwepo Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Joash Onyango pamoja na Henock Inonga katika upande wa defenders. Lakini midfielders amekwambia atakuwepo Sadio Kanouté, atakuwepo Mzamiru, atakuwepo Pape Ousmane Sakho pamoja. Kwa upande wa midfielders atakuwepo Pape Ousmane Sakho, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin pamoja na Clatous Chota Chama, huku strikers akiwepo John Raphael Bocco akisaidiana na Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo hicho ndio kitakuwa ni kikosi ambacho amesema atakiweka katika mchezo wa kwanza dhidi ya Vipers, ambao anaamini kwa kupitia wingers wake ambao atakuwa amewaweka watakuwa na uwezo wa kukimbiza mipira mingi mbele na kuhakikisha mipira inafika ndani ya boksi, kuhakikisha wanapata nafasi nyingi, na hizo nafasi atakazozitengeneza basi ziweze kukonvatiwa kwa magoli ambayo yataendelea kuwapa nafasi ya kushika nafasi nzuri kwenye msimamo wa kundi C, ambapo mpaka sasa kundi C anaongoza Raja Casablanca akiwa na pointi 6, huku Horoya akiwa na pointi 4, anafuatia Vipers mwenye pointi 1, alafu Simba mwenye pointi 0 kwenye upande wa kundi. Lakini pia Mgunda amezungumza na kusema kwamba wanaamini kikosi ambacho ameenda nacho na atakachokitumia kitakuwa ni kikosi bora, kwa maana wanaamini wataenda kufanya vyema kabisa kwenye mchezo huu. Anashukuru na kusema kwamba mpaka sasa dokta amezungumza na kusema kwamba kikosi chote kipo katika utimamu wa hali ya juu kuelekea mchezo huu, kwa maana wachezaji wote wamekuwa na mazingira mazuri na pia hali ya hewa imekuwa ni supportive au imekuwa conducive kwa mashabiki na wachezaji wote wa Simba ambao wamesafiri kutoka Tanzania kuelekea nchini Uganda kwa mchezo dhidi ya Vipers. Amezungumza kusema kwamba kushinda mchezo wao wa leo itakuwa ni nafasi nzuri sana kabisa kuelekea hatua ya robo finali, kwa maana wakishinda dhidi ya Vipers basi watakuwa at least wana nafasi ya kuanza kupiga mahesabu ni namna gani wana uwezo wa kuondoka na katika hili janga ambalo mpaka sasa wako wanashika mkia katika upande wa kundi lao na kuweza kupata nafasi ya kusonga mbele na hatua ya makundi, hatua ya robo finali, ambapo robo finali zitakuwa na ladha yake, lakini pia hatua ya makundi na ladha yake. Amezungumza Mgunda na kusema kwamba watajitahidi kama benchi la ufundi kuhakikisha wanafanya mbinu zozote, jitihada kuhakikisha wanapata matokeo mazuri kwenye mchezo wao wa leo dhidi ya Vipers, kusudi wahakikishe wanatengeneza mazingira mazuri ya kujiandalia nafasi nzuri katika mchezo wao wa nne katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo mchezo wa kwanza tayari wameweza kukubali kichapo cha goli 3 kwa mtungi kama. Lakini pia msemaji mkuu Ahmed Ally amezungumza kusema kwamba kwa sasa Ana mambo mengi ya kusema, ila anachokiomba ni support kutoka kwa wachezaji, lakini pia support kutoka kwa mashabiki ambao watakuwepo sehemu zote kwa kuomba kutia nguvu, lakini pia kuungana na kikosi cha Simba kuelekea mchezo huu ambao wanaamini watakuwa wana wakati mgumu kuhakikisha wanazitafuta pointi tatu ugenini, licha ya kuwa sio kazi rahisi, lakini wanahitaji kupambana kuhakikisha wanazipata hizo pointi kusudi ziwaweke katika nafasi nzuri kwenye mchezo wa klabu bingwa ambao utaenda kuchezwa siku ya Jumapili ijayo, Jumamosi ijayo katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Yanga atakuwa akimkaribisha Horoya katika dimba lake la nyumbani. Ikumbukwe Horoya aliweza kumchakaza Simba mchezo wa kwanza goli 1 kwa mtungi. Kama itakuwa ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel hii pendwa ya Arena Sport na bado kabisa haujabonyeza neno subscribe, ni kuombe kwa moyo mnyenyekevu bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zitapokuwa zinawekwa katika channel hii pendwa ya Arena Sport. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoswe Brand. Until next time, bye bye. Sina la ziada tena mpaka wakati mwingine tena, asanteni sana.